Tukiachana na masuala ya michezo, kulishuhudiwa kizaazaa nje ya afisi za shirika la African Center for Open Governance, yani AFRICOG, mtaani Lavington pale maafisa wa mamlaka. Naam, ni taarifa ambayo tulikuwa tunaifuatilia kuanzia mchana, wakati ambapo pia wakili wa AFRICOG ambaye ni Harun Ndubi aliweza kueleza kuwa mahakama iliweza kusitisha hatua hiyo ya asasi za usalama pamoja na KRA kuvamia afisi za AFRICOG, na hatua hiyo walisema kuwa inaongeza yale matumaini na imani katika idara ya mahakama. Hebu tupate taarifa hiyo.
Jaribio la mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA kuzivamia afisi za shirika la African Center for Open Governance AFRICOG lilitibuka AFRICOG wakiwemo Gladwell Otieno na Maina Kiai.
Ikiwa wana shaka au shauku kwamba AFRICOG labda hailipi ushuru fulani, waseme tunashuku hamlipi VAT. Sio kwamba kuna makosa mmefanya. They have come here with the presumption of guilt kwamba AFRICOG is guilty of non-payment of tax without laying a basis for such. But what I am telling you is from the face of it, those papers are forgeries. They are unlikely to have come from the court, kwa sababu hata ile order yenyewe haina jina ya yule hakimu.
Operesheni hiyo ilitokana na barua aliyoiandika mkurugenzi wa bodi shirikishi ya mashirika yasiyo ya serikali Mohamed Fazul akimtaka mkurugenzi wa idara ya jinai Ndegwa Muhoro kuwakamata Maina Kiai na Gladwell Otieno.
Believes that it is the human rights organizations that took them to The Hague last time, and they have never forgiven those organizations through that perception. It's a vendetta that I think it's likely they are carrying, and shamefully so.
Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR imekashifu hatua hiyo na kumtaka Fazul Mohamed kuheshimu sheria.
The Kenya National Commission on Human Rights is of the considered view, therefore, that the NGO board continues to operate illegally, as the NGO Coordination Act is no longer in operation, having been replaced by the Public Benefits Organization Act of 2013 as per Article
Amemwandikia barua mkurugenzi wa bodi shirikishi ya mashirika yasiyo ya serikali Fazul Mohamed kufutilia mbali shughuli hiyo kwa muda wa miezi 3 ili kuruhusu mazungumzo zaidi. Shadrack Miti, KTN.